Wallahi tuko katika neema kubwa sana, na hii ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua siri katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala aliyoneemesha Makuraish walikuwa wakila wanachokitaka katika wakati mtume wake sallallahu alaihi wasallam yuko Shi'b Abi Talib yuwala nyasi na kula majani ya miti, na masahaba wake wakiwa na njaa. Na hii ni kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. An Aisha radhiyallahu anha qalat mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ولم يشبع من خبز وزيت في يوم مرتين. رواه الإمام مسلم. Aisha radhiyallahu anha asema amefariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hajawahi kushiba kwa mkate na mafuta mara mbili kwa siku moja. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hajawahi kula akashiba mara mbili katika siku moja. Hii ndiyo hali aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Leo ni wangapi katika sisi tunaolalamika na kudai kuwa riziki imekuwa chache, twapata tabu katika riziki, na mtu ala milo mitatu na ashiba. Jua kuwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe vyote, hakuwahi kushiba hata siku moja, si kwa chakula kizuri, min khubzin wa zait, kwa mkate na mafuta, achoche ule mkate kwenye mafuta, hakuwahi kushiba katika siku moja mara mbili mpaka kuondoka duniani alayhi salatu wassalam. Ibadallah.